Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Bwana dozi ya dozi. Dozi ya dozi, dozi ya dozi, dozi ya dozi, dozi ya dozi.
Dozi juu ya dozi. Dozi ni moja tu.
Tuchangamshe akili kwa dakika 5 hapa haraka haraka kwenye dozi ya dozi.
Kabisa.
Unaambiwa utajuaje kama mke ama mume uliye naye hakupendi? Yaani mapenzi kushne ibabuji.
Kushne yamekwisha,
Utajua tu.
Kushne ibabuji.
yametupwa kapuni huko.
Utajuaje?
Utajuaje bwana Mkenge?
Ziko sababu nyingi, lakini kwa uchache ni tabia zake yeye.
Tupe hizo sababu si ndio tunazitaka. Zinabadilika.
Yes, kama kuna vitu mlikuwa mnafanya kwa pamoja, inawezekana mkaendelea kufanya, lakini labda sio kwenye kiwango kile, ama msiwe mnafanya, sababu
Hazieleweki.
hazieleweki. Lakini pia baadhi ya mipango ambayo labda tena mke labda mnapanga, unajua mke wangu mwaka huu kuna hili na hili na hili, labda tuweze kufikia hapa lazima tufanye hiki hiki na hiki, lakini unamuona labda mbona akumbushii, ama wewe ukimkumbushia, yani hem, subiri nakuja. Unajua, kwa hiyo sababu ziko nyingi. Wewe zako
Mbona unakazania za kwangu?
anataka nijue tuna wewe.
Hebu acha nilete zangu.
Ngoja kwanza mchungaji aseme za kwako.
Na kwa sababu mimi ni mchungaji wa matendo ya kiroho. Unajua roho ndio inazaa upendo. Upendo ni wa rohoni. Mwili nje ni mapokezi tu, mapokezi tu.
Mapokeo, yes.
Mke na mme wanazaliwa kutoka kwenye wa uchumba. Yaani watu wanaanza uchumba ndio wanapeleka kuzaa mke na mme. Mimi naomba hizi sababu nizigawe mara tatu. Nazianza chumbani faraga, na kuja sebleni, alafu mwisho nje. Yaani nje kwa maana yaliyomo mtaani. Naanza chumbani kwa mwanaume. Ukimwona mwanaume wako chumbani, kwanza akirudi tu anawahi chumbani, ujue hakupendi, ameanza kukuchoka. Ukimwona mume wako chumbani, muda wote yeye anasikia joto tu, hata kama AC imewashwa, muda wote anajipepea, mara joto bwana, mbona hujawaja? Ujue ameanza kukuchoka.
Au anachezea simu.
Mwanaume. Na kuna kipindi kingine mwanaume akishamchoka mwanamke, unajua akiwa mwanaume ampendi mwanamke ni jambo la dharau, yani kwamba anaona huyu hanifai. Anaamua hata kufanya yale mambo ambayo hayampendezi mwenzie. Umeelewa? Anafanya vitu tofauti sana.
Na
Lakini kwa mwanamke chumbani, mwanamke akiwa ameanza kumchoka mume wake, utaona kwanza anachelewa sana kwenda chumbani. Unaweza ukashangaa inafika hata saa 8 usiku hajaja chumbani.
Mwanamke anakuwa anafanya nini huko sebuleni?
Mwanamke
Siku sebule anaangalia TV.
yuko huko nje huko, mara hivi mara jikoni mara hivi. Na akija chumbani, Maria, cha ajabu cha kushtukiza, utashangaa anashinda sana bafuni. Anaoga. Mwanamke anaoga.
Asa mtu asioge.
Sasa wewe mwanaume, hebu jitie ujeuri. Nenda ukasikilize mlangoni. Je, huyu anaoga kweli au vipi? Ndio utapata majibu.
Na mimi naongezea hapo hapo.
Hiyo chumbani hiyo.
Sawa. Na mimi naongezea akitoka bafuni, akija pale kitandani, anavaa jinzi.
Kabisa.
Ah, bwana.
Huko sasa ndio nilikuwa naenda huko. Anavaa jeans. Sasa Maria kwenye kulala pale kitandani.
Wewe mke wa mtu unavaa jinzi shehe.
Unasikia? Kwenye kulala kitandani.
Au t-shirt imeandikwa wanawake na maendeleo.
Kwenye kulala
Kubwa.
Vitu vyepesi vyepesi pale.
kitandani. Hebu niache nimalize Mkenge kwanza, maana hapa patamu hapa.
Hapo kabisa.
Kwenye kulala pale kitandani, si wawili hawa wawili. Kwenye kulala kitandani.
Na labda mmemwekea huku.
Yaani mwanaume akiguswa na mwanamke, nimechoka sana. Utaona anageukia upande wao. Nimechoka.
Bora sema umechoka. Unajua ukiweka tu mkono, mkono unatolewa.
Nimechoka, nimechoka.
Asemi ukiweka tu mkono, mkono unatolewa.
Ila bwana mwanamke Mkenge ishike hii sana na inaumiza sana watu.
Hem, niache huko.
Mwanamke akiwa hakupendi, chochote utafanya kwako, unaniumiza, unaniumiza. Yaani, unaniumiza mume wangu, unaniumiza. Yaani hata ukimgusa kidogo tu kwa kumtania, mume wangu unaniumiza.
Unambinya.
Mume wangu unaniumiza. Sasa nakuumiza nini jamani?
Woo! Maria mtu Maria.
Ukiona mke wako unaniumiza zimekuwa nyingi kule faragha, ujue hapo hamna mapenzi tena.
Pazito hapo. Pashakuwa pazito. Wewe
Hamna mapenzi.
Wewe mbona umeshikilia sana pale?
mimi nataka twende sebuleni.
Acha niende sebleni. Acha nimalize sebleni niende nje haraka. Sebleni haraka haraka. Sebleni mwanaume kama alikuwa na tabia kukaa kochi kubwa, anahama lile kochi. Na usije ukashangaa mume wako kama sebleni alikuwa anakaa, ukaa kila ukiingia unamkuta mara nyingi kasimama, anatembea tembea kasimama. Na mwanamke sebleni anahama ile sebule ya kukaa, Anaenda sebule ya kulia. Utamwona mke wako anapenda sana kukaa sebule ya kulia, lakini wanawake sasa hivi wamepitiliza kwenye mapenzi ya nyumbani. Kipindi ambacho mnatakiwa mkae sebuleni, mke unakuwa mara nyingi anazunguka nje ya nyumba. Anashika maua mara hivi.
Anajizungusha zungusha.
Wewe utakuwa unamuona dirishani tu, anaiangalia sebule yake kwa kuchungulia dirishani.
Yaani unamuona yupo lakini haji ndani.
Anakuja dirisha hili, Haji ndani. Ujue mapenzi yameisha. Inakuja nje na malizia. Huko ndo kwenye viroja vingi. Mapenzi yakiisha nje, mme si ndo anatoa fedha? Chochote kinachotolewa nyumbani, ikiombwa 10,000 anatoa 3,000.
Akitoshi.
Lakini kwenye chakula mezani, mme wako tegemea maneno haya manne. Kibichi, cha moto sana. Chakula cha baridi hichi. Hichi chakula mimi sikipendi umepika.
Chumvi nyingi leo.
Chumvi nyingi. Umeelewa? Mwanamke akiwa hakupendi kwenye chakula utaona atengi yeye. Hata kama una house girl ataleta house girl au yeye mwenyewe ataleta kile chakula alafu atakimbia mapema asikitolee maelezo. Sasa nje kwenye fedha huku mme utaona anabadilika. Na mkipanga mkutane,
Vikao havifanyiki.
vikao vifanyiki, unaweza kushangaa mume wangu tumepanga tukutane saa 10, sasa tukutane Gymkhana, lakini mara hapatikani kwenye simu. Huyo hakupendi bwana.
Ushapunguza.
Na mwanamke kwenye nje, mwanamke muda mwingi simu huwa haina chaji. Unajua mume wangu simu yangu leo sikuichaji nyumbani. Sasa unashangaa mwanamke alishinda siku nzima nyumbani, tumepanga simu haichaji.
Simu kwenye haijachajiwa.
Kuna mambo mengi. Kwa masuala ya mapenzi.
Umeme ulikatika, umeme ulikatika.
Masuala ya mapenzi yamebebwa na vitu vingi na watu wanafanyana haya mambo hawajui. Sasa kwa mwanamke ghadhabu ya mwisho akiwa hakupendi sasa, bwana mkenge utakoma virungu hivyo. Yaani hata kunulisha mavitu ambayo hata hafanyi. Kuna siku atakunulisha hadi mawe, utaambia mume wangu ambaye nayapenda beba peleka nyumbani.
Aya, Mkenge alikuwa ananiuliza mimi.
Maria tuambie.
Mimi bwana, mtu akiwa hakuhitaji tena kwenye mahusiano. Unajua wanawake tunakuwaga wa kwanza kuona, lakini tuna kama mwanamke amekupenda, ataendelea kuvumilia, kuvumilia, kuvumilia.
Moyo wa kusubutu. Uvumilie, moyo wa uvumilivu.
Lakini anaona kabisa kwamba hapa hamna tena mapenzi.
Unashikilia bomba. Pazito.
Ila ngoja tu atabadilika. Huwezi kuibadilisha Z kuwa A, unaweza kidogo utaichora chora. Huwezi kubadilisha Z kuwa Y.
Ni kweli.
Haiwezekaniki. Kwa hiyo wewe unakuwa umeshaona dalili zote. Kama hivyo, unaweza kumpigia simu asipokee siku nzima.
Afa akwambia kuona.
Akaja kukupokelea labda simu umempigia saa 3, umempigia saa mchana huko kote hajapokea. Akaja kukupokelea simu saa 2 usiku. Alafu anakuambia yani leo nilikuwa busy sana. Hamna mtu anayeweza kuwa busy kuanzia saa 2 mpaka saa 2 usiku.
Kwa mke wake.
Huyo mtu hayupo.
Kwa mke wake. Sio tu kwa mke wake.
Unafanya kazi kiwandani?
Kwa mke wake.
Hata simu mnakabidhi.
Maana kiwandani ndo mkiingia simu na mnaweka pembeni.
Hiyo inajulikana. Lakini mtu huyo huyo anayekwambia kwamba yuko busy muda wote huo, ukiwa naye mkiwa wote, anakwambia mimi sipendi kushika simu, let's say. Mkiwa wote unamuona all the time yuko na simu yake mkononi. Sasa unajiuliza, huyu si ndio huyu anasema mimi hashikagi simu, yuko busy huyu. Basi mtu ambaye anakupenda ukimpigia asipopokea atakutumia ujumbe kwamba nitakucheck, niko busy kwa sasa. Huyu anaonyesha anathamini na anajali. Mtu asiyekupenda sasa, unamtumia message asubuhi, alisemaga Vanessa Mdee, inakuwa blue tick, anakuja kuijibu saa 10 jioni. Unabaki unajiuliza mwenyewe, huyu ana shida gani? Na unamuona online. Yaani hapo unajua kabisa hapa mapenzi yameisha. Lakini mtu anayekupenda ana huruma na wewe. Hili ni moja kubwa sana. Anajali. Lakini hapa kwenye huruma kuna upendo. Yaani mtu akishakuwa ana huruma lazima atakuwa na upendo na wewe. Kwa hiyo kama mtu unaona hana huruma na wewe, mimi naangalia sentence ndogo sana. Let's say unamwambia mtu, yani nina tatizo 1 2 3, hata sielewi nafanyaje. Na yeye anakujibu sasa utafanyaje? Mnapokuwa mtu na mpenzi wake, na maana nyinyi tayari ni wamoja. Tatizo langu ni lako, lako ni langu.
Kapo hiyo.
Ukisema tena sasa utafanyaje?
Ni kama unarudishia tena mpira.
Hivi Maria, labda nikukatishe tu.
Utafanyaje tena?
Maria, labda nikukatishe tu. Hivi umekula? Hilo swali anatakiwa alitoe kwa usahihi mwanamume au mwanamke? Yaani nani inampendeza kumuuliza mwenzie umekula?
Wote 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 wote.
Wote wawili.
Wote wawili.
Yaani wewe unatakiwa unijali mimi, mimi nikujali wewe.
Okay.
Tujaliane.
Mnasikia jamani wapenda nao?
Yaani mimi nisisubiri tu kila siku kwa sababu na mahusiano na Mkenge.
Maana kula ni jambo kubwa.
Kila siku mimi nasubiri Mkenge ndo anitumie message asubuhi, morning babe. Mchana niulize babe umekula, usiku aniulize babe umesharudi. Mimi pia natakiwa nifanye hivyo hivyo kwa nile naye kwenye mahusiano. Yaani vile ambavyo mimi nataka kufanyiwa, hata mwenzangu anataka kufanyiwa.
Na wewe ufanye.
Kama mimi nataka mwenzangu awe ananiagizia chakula, na mimi natakiwa niwe namwagizia. Kama mimi nataka mwenzangu awe ananiagizia vitu, na mimi kama mimi nataka zawadi, mwenzangu naye anataka. Kwa kila mtu afanye
Ana
Hebu
kwa
play part.
ngoja nikukatishe Maria.
nafasi yake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe lakini unamwagizishia bwana wako zawadi.
Of course.
Na unamnunulia chakula.
Shati zuri. Shati zuri.
Nafanya kila kitu ambacho natakiwa kukifanya kwa nafasi yangu.
Wewe unafanya.
Nafanya kila
Anafanya.
Unajua, sikiliza ngombe kitu.
kitu ninachotakiwa kukifanya kwa nafasi yangu.
Zilongwa mbali, zitendwa mbali.
Mimi nafanya.
Anafanya.
Yaani mimi nafanya kila kitu.
Hebu sema unafanya afu nitazame usoni.
Mimi nafanya kila ninachotakiwa kufanya kwa mpenzi wangu. Yaani vyote ninavyotakiwa kuvifanya ambavyo mimi nataka anifanyie na mimi namfanyia.
Kwa hiyo unaona subiri, naona unamnunuliaga nguo.
Kwa mapenzi ya dhati kabisa.
Unamnunuliaga perfume.
Kwa mapenzi ya dhati kabisa.
Ongera.
Sasa Maria, mimi nimalizie. Sasa vinakuja hivi vitu vinageuka upande wa pili. Kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa upenzi wa mtu vinageuka kuwa kero kwa mtu. Yaani wewe mtu labda ulikuwa unamwambia unakula au umekula, sasa yule mtu anageuka, huyu naye ananiuliza haya maswali kila saa.
Akupendi.
Vipi babu?
Yeye hakupendi. Lakini hili sasa kubwa zaidi kwa nyinyi wafanyakazi na ni vijana wenzangu ambao tumesoma wengine wote. Ukiona unarudi nyumbani usiku, mke wako hakufungulii mlango na unapiga honi au anajifanya kazidiwa usingizi, ujue hapo penzi limeisha. Lakini na vile vile wewe mwanamke ulioko nyumbani, ukimwona mume wako anarudi nyumbani mikono mitupu, kashika tu gazeti la Daily News, hana chochote alichoshika kwa ajili ya mke wangu, labda huko alipita wapi, amekula chips kuku, ameshindwa hata kubeba kilobo kipaja au kidali, ujue hapo penzi hamna.
Pazito. Pazito hapo.
Bwana anayekupenda, mimi naongea kwa niaba ya wanawake sasa hapa, kwa jinsi ninavyoelewa.
Mapenzi ni
Mimi nataka uzungumze kwa niaba yako
Mpenzi, okay, kwa
wote
wewe.
niaba yangu mimi. Mimi mpenzi wangu akiwa hajarudi nyumbani kwetu, yuko nje, siwezi kulala.
usiku unalalaje? Unalalaje mkenge, unalalaje?
Usingizi hauji mpaka arudi.
Yaani mume wako yuko nje, wewe umelala unakoroma.
That's the fact.
So anakuja nakuta unakoroma kabisa.
Siwezi kulala.
Kweli jamani, mume wako yuko nje, wewe yani mzee mama mjengo umelala unakoroma kabisa, na hadi anarudi anaingia ndani ya nyumba, wewe huna hata habari.
Siwezi kulala mpaka arudi. Jamani, vicheni pati virudi. Bwana, tulikuwa kwenye dozi ya dozi ya topic hapa inasema utajuaje mpenzi wako ama mume ama mke mapenzi yamekuisha.
Dozi ya dozi. Kabisa.
Mchungaji ametoa ya kwake, Mkenge ametoa ya kwake na mimi nimetoa ya kwangu. Twende kwenye unafahamu ama nikufahamishe, tumalizie na hiyo.
Tufahamishe Maria, tufahamishe.